Defender ndo story kubwa bwana ambayo ipo mjini.
I know.
Ni kazi ambazo tunazifanya au pia kuna mtu amehusika?
Hapana, ni kazi zangu mwenyewe, hela ambazo nimepata kwenye kazi zangu, nimesave, basi nikanunua.
Hakuna hata shilingi ya baba.
Hakuna. Si alinunulia? Last time nilinunuliwa mbona Range Rover na nikasema au hiyo mkuipata.
Ulisema.
Sasa ndo univue na nguo.
Pole.
So, yeah.
Ulisema. Kwa hiyo unasema ukweli kwamba ni hela yako.
Yeah, of course. Kwa nini nilivyosema nimenunuliwa Range watu waliamini? Kwa nini sasa hivi nimesema nimenunua mwenyewe it's a problem?
Mwenyewe wasema. Yeah.
Yeah, last time nilinunuliwa Range na nikasema sina sababu ya kusema nimenunua gari mwenyewe wakati nimenunuliwa. Sina hiyo sababu.
Yeah.
Yeah, so nimenunua mwenyewe kwa hela zangu mwenyewe za kazi zangu. Yeah, ni gari yangu mwenyewe. Sijapewa, sijanunuliwa na mtu.
Hujanunua.
Yeah.
Sawa. Story ni nyingi sana kuhusu thamani ya ile Range. Na unajua bwana, wafanyabiashara ya magari pia wanaona kama sehemu ya fursa hivi.
Yeah.
Hii gari bwana kwangu ipo unaipata kitonga kabisa ya kwako.
Yeah.
Nataka tufahamu ulichukua hapa hapa Tanzania au uliagiza na gharama yake ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Nilichukua South Africa, sio hapa Bongo. Na gharama zake ni nyingi. It's a lot of money. Ni hela nyingi sana kiasi kwamba gari, okay, gari zinatofautiana, si ndio eh?
Yeah.
Ni kama ambavyo ukiwa na Toyota kuna ST, kuna so hata kwenye Defender kuna mwaka, kuna 2015, 20, 22.
2021.
Yeah, so ya kwangu ni ya 2024. So ukienda tu ukigoogle pale utaona ni shilingi ngapi ya.
Ni shilingi ngapi? Pengine milioni 400 plus.
Hivi haijafika.
Haijafika.
Hapana.
350.
Yeah, huko huko.
Kwenye 350. Hatari. Ni hela yako mwenyewe ambayo
Yaani kwa nini? Okay, si yaani sijui ni usemaje. Kwa nini watu wanauliza ni hela zangu mwenyewe?
ninaona hizo comment, nadhani wanauliza kwa sababu wana ile mentality kwamba Nana Dolls huwaga na watu fulani hivi ambao wana sponsor.
Kwani hizo kazi mimi nafanya najitolea ama inakuwaje? Sina kazi, nafanya kazi nalipwa.
Wanasema Nana mtu wa baba.
Okay, let's assume tufanye tu kitu kimoja. Let's assume mimi nafanya kazi sasa hivi na kampuni ngapi? 15 ya hii ya Josera leo. Zinakuwa ni 15. Yaani kwenye kampuni ambazo nafanya nazo kazi. Let's assume nalipwa milioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni assuming because nalipwa more than that. But let's assume nalipwa milioni 1 kwa mwezi. Kwa kampuni 15 ni shilingi ngapi hiyo? Milioni 15. Kwa miezi 3 ni shilingi ngapi? Kwa miezi 6? Kwa mwaka ni shilingi ngapi? How much is that? And mind you, I'm getting more than that. Hiyo milioni ni tunaika, tuna assume. So I think mimi kwa sasa hivi ninapata hela nyingi kwenye kazi zangu and mwanaume hata ambaye niko naye kwenye mahusiano, nikiwa naye kwa sababu sasa hivi niko single. Mwanaume ambaye naweza kuwa naye kwenye mahusiano ajue kabisa kwamba yeye sio source of income kwangu. Ni mtu ambaye nimeamua kuwa na wewe, nimekupenda, tunaishi, tunafanya maisha, lakini sio kwamba nakuwa naye kwa source of income.
Anakuja tu kwamba bwana
Nilipofikia hela zangu ninazozipata kwenye riziki zangu, Allah anabariki na natosheka, natosheka sana, zinanitosha kusema ukweli kusukuma maisha hapa na pale.
mtosheke.
Yeah.
Mtu kanunua hadi Range na bado kaachwa.
Siwezi kusema hivyo.
Au uliachwa wewe?
Sijaachwa, yeye pia sijamwacha. It was a mutual decision. I was given an ultimatum. I was supposed to choose between work or ndoa. So mi nikaamua tu nichague kazi. Basi it wasn't hatujagombana, hatujaachana kwa ugomvi, yani and he's a great guy. So ni mimi tu niliona kwamba kuna mawili, niolewe, nitulie ndani na kwamba huyu ni mke wa mtu au nifanye kazi zangu.
Au uendelee na kazi. Lakini hapo hapo huyo mwanaume ambaye anakuambia hivyo ni mwanaume ambaye pesa ambazo unazipata kwenye kazi ana uwezo wa kukupa. Kwa nini ulichagua uendelee na kazi?
You see, sasa nao pesa za kupewa huwaga sio nzuri kama pesa zako mwenyewe. You see, now mimi niliamka tu asubuhi nikaamua kwamba I need a Defender, nikaenda kununua gari. It's different ukiwa na mtu ambaye let's say ana hela, huwezi tu kuamka asubuhi ukamwambia mtu ninunulie Defender, ataanza kukuuliza maswali mengi.
Hizo hela za kuchezea tu ziko.
Lakini kama ni hela zako mwenyewe unakuwa na uhuru nazo. So hata ikifika stage nimeolewa ama nimefanyaje, siwezi kuacha kufanya kazi. Hiyo ni kitu namba moja ambayo mwanaume yote anayetaka kuwa na mimi inabidi agundue, ajue. Hata awe ananipa milioni 100 kila mwezi, siwezi kuacha kufanya kazi. Unless otherwise nifanye biashara ambayo najua kabisa napata a decent amount. Lakini kwamba ndo niache kazi moja kwa moja niwe housewife, I can't do that.
Uwezi.
Siwezi.
Ni muda gani tokea uwe single mpaka miezi labda mitatu, minne, mitano?
Haijafika mwezi tu nadhani au miezi 2.
Kama mwezi.
This is the longest I've been single. Mi sijawahi kuwa single.
Haujawahi kuwa single. Ni mara yako ya kwanza kuwa single.
Ndio mara ya kwanza. Yeah, sijawahi kuwa single.
Experience vipi? Unakaa mwezi, wiki, huna hata simu ambayo inaingia ya?
Honestly, stress nyingi mimi sana huwa zinanisumbua ni za hela. Hizi vitu vingine na mudu.
Hela ndo inani stress.
Hela ndio haujawahi kupata stress ya mahusiano?
Niliwahi last time. Last time nilipataga heartbreak moja kubwa. Ilinisumbua sana, ila sasa hivi hakuna kitu kinaweza kuni, kama sijafa siwezi kufa tena.
Ilikutesa? Huwezi kufa tena. Kuna posti, nadhani posti yako ya jana ambayo ilikuwa inahusu hii press conference, ulisema kwamba tukuulize bwana kila kitu, mambo ya mke wa pili bwana.
Yeah. I know.
Hizi story pia zipo.
So kuolewa ni jambo la heri.
Lakini je, ni kweli au inawezekana unatuchezesha eh?
Si ndo tunaanzia hapo? Si sasa nikwambie, kuolewa ni jambo la heri. Yaani ni jambo jema, ni zuri, la heri. Si ndivyo? So kuolewa sio vibaya, ila kwa mimi sasa, mwanaume ambaye mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano ni Mwarabu pure kwanza, sio Mswahili.
Mwarabu pure.
Ni mweupe pe, pure, ni pure Arab na anaishi Dubai, hakai Bongo.
Yaani hebu tuirudie, ni Mwarabu
So to clear that kwamba nimeolewa mke wa pili, gari ilichukuliwa ikapelekwa shule, sijui wapi, that's a lie because ile gari tulinunua kwa mtu, haikuwa gari ambayo tulinunua kwenye sehemu, ni mtu alikuwa na gari yake tukainunua hapo and ilikuwa inanisumbua kwanza. At first ilikuwa inanisumbua, ilikuwa imeharibika, wamekosea sijui oil kwenye engine, something like that. So ilikuwa inasumbua. And then baadaye I told you, I was given an ultimatum kwamba there's ndoa ama kazi. So mimi nilivyochagua kazi nikaona kwa nini nisirudishe na gari ya watu, kwa sababu mahusiano pia yalikuwa bado mapya. So nilirudisha gari kwa sababu najiweza mwenyewe, naweza kununua gari yangu even kubwa zaidi ya hiyo. Sikunyang'anywa, sikugombana.
Kumbe hakuhitaji kwamba bwana naomba labda gari yangu, naomba kila kitu.
You know, some years feeling like umenipa ultimatum nichague kama niolewe au nikachagua kazi, maana si tunaachana. Kwa nini nikae na kitu chako ambacho yani ni fresh umenipa tu just last week? Kwa hiyo nikaona it's not fair kwamba mtu tayari nimeshaona mimi I'm not ready kuolewa afu niendelee kubaki na gari yako, so nikamrudisha. So
Kumbe ni mwanaume ambaye sio yule ambaye tulimsikia kwenye stori za nyumba.
yu upi
Stori za nyumba mambo yalikuwa mengi kwamba kuna mkono wa mtu.
nyumba? Of course mi I have said it. Mimi uzuri mmoja ni kwamba watu wanakuwaga wananisikiliza kwa mihemko, but me I never lie, sina sababu ya kumdanganya. Nyumba nilijenga mwenyewe, ilivyofika mwishoni I had this guy alinisaidia, yeah. Lakini pia it wasn't ile direct kwamba msaada, chukua milioni 100 hizi kajenge, no, but at some point alinisaidia.
Kuna mtu anaweza akapata swali hapa kwamba una bahati ya kuwa na wanaume ambao wana uwezo kifedha, lakini kuna muda tu mnafika mwisho, yani haichukui muda mrefu. Unahisi tatizo nini?
Haichukui muda ipi?
Kama hiyo umetuambia haina hata mwezi mmoja.
So the guy I was with, mi mwanaume wangu mnawajua ni wangapi? Mnamjua tu baba mtoto wangu ambaye nilikuwa naye miaka 3. Tumeanza kipindi mimi nimemaliza chuo 2019. 2019, 2020, 2019 nimemaliza chuo. 2020 nilikuwa na date baba mtoto wangu. Tumeachana 2023. I started dating a Kenyan guy. Tumeachana mwaka jana mwezi wa 5, I guess. After 3 months nadhani nikapata mtu mwingine. Tumedate, tumeachana like last week. So mkisema nakuwa sikai na wanaume, what do you mean?
Kwenye hiyo chain maana yake kuna namna kwamba Nana Dollz ukiwa unajitafuta mwanaume kaa mbali kabisa.
I've only Yani, no, I've only had 3 guys in my life and those are, that's it. Sina hiyo list ya kusema kwamba na mimi kukaa na mwanaume it's up to me.
Kuna zile story kwamba mwanaume bwana mshahara milioni 1 nini.
Sio una, okay, you see now that's where unatamani hata mtu umpige makofi aelewe. Ile ilikuwa mbona ni mfano.
Ilikuwa ni mfano.
Nilitoa mfano tu kwamba mfano, so it's this, me I'll stand by my words. Maneno yanayotoka kwenye mdomo wangu ndo hayo niko nayo responsible. Nilisema na nasema leo tena. Mimi naweza kuwa na mwanaume ambaye tuna kipato sawa. Kipato chetu kinaendana. Au amenizidi kipato. Lakini yule ambaye yeye kipato chake ni chini yangu, hatutaweza.
Hamtawezana.
Hatutawezana. It's me, ni choices. People should respect other people's choices. Ni kama ambavyo mwanaume anaweza kusimama akasema, mimi nataka mwanamke mweupe mwenye makalio, au nataka mwanamke mweusi mwenye choices. It's choices. It's
Nana Dollz anasema mwanaume ambaye ana kipato chini ya kipato chako akae mbali.
no, no. Lakini kama kipato chetu kiko sawa, wewe unalipwa 500,000 na mimi nalipwa 500,000 kama hivi.
Tunaishi. Afu yani mnanitengenezea tu mazingira yaonekane mimi ninachukia wanaume, lakini mimi nawapenda wanaume. Bila wanaume naishije sasa?
Bila wanaume huwezi kuishi.
Sasa nawapenda wababa jamani, wakaka. Yaani mimi wanaume nawapenda na nawaheshimu and me I respect sana wanaume ambao wanajitafuta, lakini tunasema tafuta tu mwanamke ambaye ni size yako ili usipate stress.
Wakaga.
Kwa sababu ukiwa na mwanamke ambaye nimekuzidi kipato, bado mimi nataka kwenda saluni, sijui kwenda kufanya hivi. Yaani mambo yangu ni mengi. Hapa nimetoka saluni nishatumia 500,000 sijui. Nikija kukwambia unipe 500,000 ya saluni,
Utaanza kutoa macho.
utaona kama nakuonea. Sasa hiyo ndo haitakiwi.
Haitakiwi.
Lakini kuna watu ambao wananyoa, hata hawana gharama.
Hawana gharama.
Kuna watu hata saluni wa hivyo.
Suka mtafute wewe naye wale.
Wewe kwa hiyo kuepusha stress, watu waheshimu maamuzi na choices za watu. Ukiona wewe una kipato, kuna wanawake wana vipato vikubwa na wanataka wanaume wa kuwalea. Wapo, mbona hilo hawaongelei? Kwa nini mimi kusema yani kuna watu hawatakagi hata wenye vipato vikubwa, wanataka tu wenye vipato vidogo. Mimi pia mimi hiyo ni choice yangu, naomba iheshimiwe.
Mchezo. Yeah.
Yeah, na kama no, sio kwa ubaya wala kwa nia mbaya. Kama wewe tafuta mtu ambaye uko size yako. Kama wewe unahisi kipato changu na chako kinaendana, njoo tunafanya maisha.
Maisha.
Au umenizidi kipato, njoo. Lakini ukijijua, nilisema, mbona nilisema swala la umri hawajaliongelea. Sasa mimi mwanaume nilomzidi umri siwezi, mimi sasa hivi na miaka 22.
Mtoto wa miaka 19.
Wa nini? Nampeleka wapi? Waje wa 23 na kwenda.
Aje 30, 40.
40, 50 hivi, 60, 80 huko.
Fresh. Nana Dolls anamiliki nyumba bwana, lakini tuliona kwamba niliona ile post umesema kwamba ye badala anipe kiwanja, sijui uliandika, kuna kitu uliandika, unatamani kujenga nyumba nyingine.
Okay, so yeah, natamani kujenga tena, sio moja, nyingi. Ni moja ya ndoto zangu kuwa na nyumba nyingi sana.
Lakini upewe kiwanja ujenge, usaidie kujenga na mwanaume.
Hapana, nitajenga mwenyewe. Okay, watu wasinichukulie sana serious. Me, I be saying anything. I'm just like that. Yaani mimi ni mtu ambaye I play a lot. Muda mwingine nakuaga tu siko serious, I'm just playing. I'm single, sina mwanaume. Naweza kwenda kusema online nataka kiwanja, mtu atakuja kukupa kiwanja hata mpo kwenye mahusiano. It's not serious. It's not that deep. Yaani maisha hayako serious hivyo kama ambavyo watu wanayachukulia. Sisi pia ni binadamu and sometimes we are
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.